Honorable Speaker, I was just perusing through what is going on on my phone.
Yes.
And I saw the Honorable Salasya, the member for Mumias, is live streaming
the proceedings of the House.
The proceedings of the House, recording himself from his seat at the back.
I wonder.
Speaker, most of the time when I've been staying here for a very long time
Eh? Continue.
without being given an opportunity to speak.
Order, Honorable Salasya.
Hapa mambo imechemuka. Wanyama shini shivi. Eh? Hapa mambo imechemuka.
Are you sure?
Na hatutaki mchezo, hata kama si mambo ya nini, tunataka kuonyesha Ichung'wah wewe you are nobody. Na nimekaa kwa kona.
What?
Nimekaa kwa kona hapa, kazi yangu ni kutoa sauti. Nikitoa hapa hakuna speaker hata viona.
This person is either raving mad or this person is a nincompoop without an atom of sense.
Because, Honorable Speaker, I was just perusing through what is going on on my phone.
Yes.
And I saw the Honorable Salasya, the member for Mumias, is live streaming
the proceedings of the House.
the Proceedings of the House, recording himself from his seat at the back.
I wonder.
Speaker, most of the time when I've been staying here for a very long time
Eh? Continue.
without being given an opportunity to speak.
Order, Honorable Salasya. Is what is being alleged correct?
I don't know what his speaker is talking about.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo.
Because I don't run my social media platforms. So, Speaker, I've been carrying up my hand.
Order, Honorable Salasya. The issue is, are you live streaming the proceedings and making unpalatable comments along the way?
Speaker, I don't know what the Mheshimiwa Ichung'wah is talking about.
What? So sorry, I'm so sorry.
What I just wanted, I also have my own contribution that I wanted to.
Honorable Salasya. The Honorable, my dear young man, if you are not honorable, it's very easy for Parliament to ask for the logs on your phone.
Oh my God.
And see what you are doing.
No.
If you say it is true, then the Speaker will take some other remedial action.
What?
If you don't, it's a matter that can find your way to the Powers and Privileges Committee.
Hey, what?
With unintended consequences. Why are you doing so?
Maybe, Speaker, maybe I'll have to confirm with what he's talking about.
Pumbavu zako. Umbwa wewe.
Honorable Salasya, you know dishonesty is not a virtue.
Speaker, I don't know what he's saying. Maybe I go and confirm.
Yeah.
What he's talking about, but I had also just raised my hand so that I can speak what I feel that I should speak also.
Order, Honorable Salasya. I believe when you are in the chamber, you are listening and following proceedings. Take your seat.
Nasikia baba anakuja. Sasa hiyo mbona mmecheka sana hiyo? You guys are so funny. Kumbe mna mambo zingine mko nazo ndani huko.
Mi nimesikia baba anakuja. Sasa si nimesema hivyo tu. Ina ubaya gani hiyo? Sasa spika wa bunge wewe na Kimani Ichung'wah so walisema don't touch the anointed one. Sasa you are married?
No.
You have children?
No.
You are still hunting, hunting, looking. Jana ulienda nini hiyo? Ukwenda Valentine?
Sorry, I'm so sorry.
Hukuwa na mtu wa kupeleka? Si wanakuogopa labda usiende ukakimbia kwa nyumba.
Really?
Ukacheze mpira kwa nyumba. Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke?
Msichana.
Emotional damage.
Mbona umechapa hivi kifua? Hauna. Ati nimeonea wapi? Shut up. Wewe umuoni? Kwenda wewe. Ati mimi ni mzee. Mzee wewe huoni kifua?
Oh my God.
Sasa wewe enda na wewe. Sasa okay, nitakuwa nakaa hivi sasa. Nimeona kama ni kijana. Nimeona kama ni kijana sababu kuna wale wanasuka kama wasichana. Sasa hata walking style anatembea ni kama ya kijana. Sasa nikashindwa ni kijana, hey, hata kuvaa. Mimi sikaagi Mombasa, mimi nakaa Nairobi. Utakujaji tu mimi ni mama yako. Mimi umenikuta nikiwa na ndevu zangu. Lazima ujitayarishe. Ala sio nitakuacha tu vile nilifanya. Kama nikupeana bure, sinipeane Murang'a kwetu. Sinipee watoto wangu. Sinipeane Murang'a kwetu. Ni watu wenyewe wajitayarishe.
Oh yeah.
Huyu bishop wenyu ameuza gari yake. Na sikumwambia asiuze. Na gari yake ya kwanza alinipatia. Kuna siku alitoa shilingi 800, 800,000. Kashindwa ni wasimu gani hii sasa, na akaleta na karatasi. Nisikilizeni wale mnaingia Facebook, wale mnaingia TikTok, ujichunge. Hapo kuna kitu mtatoa. Hapo. Huyo mwanamke ukimlike, spirit yako atakuja kufanya na wewe mapenzi usiku. Ukiwa umelala. Mume wake wako na miaka 10 kitanda kimoja na hawezi kumgusa. Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Oh my God.